Ni mojawapo ya magonjwa ambayo husababisha vifo nchini ama nchini Kenya kwa asilimia kubwa. Ugonjwa huu ukishikilia nafasi ya 10 ya magonjwa yanayosababisha vifo kwa kiwango hiki. Lakini kusikitisha ni kuwa hili husababishwa na utambuzi mbaya, mgonjwa kukaa kwa muda mrefu bila kutambuliwa na ugua saratani ya damu. Mwanahabari wetu Ruga Ivan anazungumza na mgonjwa Miriam Wamuyu Kamau ambaye aliponea kifo kwa tundu la sindano na amekuwa akipokea matibabu ya ugonjwa huu kwa miaka 8 sasa.
Bak bandika bak bandua, safari ya urefu wa saa moja hadi hospitalini. Kila jua lichomozapo linamkumbusha binti huyu kwa jina Miriam Wamuyu Kamau ya kuwa na kibarua cha kuyakakamia maisha yake kwa kumtembelea daktari, la usivyo. Miriam Wamuyu, binti mwenye umri wa makamo, ana fundo chungu moyoni kwa kuwa amekuwa akitibu ugonjwa usio kabla ya kujuzwa anaugua saratani ya damu. Si mara moja, mbili na tatu hiyo alipewa matokeo yasiyo ya alichokuwa akiugua. Anatueleza kuwa hili lilitukia katika hospitali za Level 4 kaunti za Kiambu na Nairobi.
I was misdiagnosed for chronic malaria. Then from chronic malaria I was told niko na arthritis because miguu huko chini unapata zina uvimbe, unafura kwa miguu. So wanasema ni arthritis. Then hapo venye nikakunywa dawa nikamaliza. Nikapata shida ingine ya heart now. The time I was admitted at Kijabe Hospital, hapo ndio walijua I have, apart from hiyo heart, niko na shida ingine ya damu yenye hawakuwa wanajua. So test wakapeleka lab, ikaonekana niko na leukemia yenye that time they didn't know whether iko stage acute ama ni chronic.
Hata hivyo, anasema na shukrani kwa sababu alipokuwa kwenye ukingo tu wa pumzi lake la mwisho ndipo alipotambuliwa kuwa na kansa ya damu, taarifa zilizomsononesha kiasi cha kupita imani ya kupata nafuu.
The word cancer imetajwa, tunaonaga tu kifo. First of all, nilikuwa na stress, nikaona kifo, nikaona I was dying the next day. So ilini hit. And before ni accept, I have to go through so many sessions before nikuje nijue sitakufa na cancer.
Hivi Miriam ananipatia kumbukumbu ya kutibu ugonjwa huu wa kansa. Anadokeza hata kama aliwasamehe waliomfanyia unyama huo, ipo haja ya hospitali nchini Kenya kumakinika na utafiti ili kuokoa maisha ya watu.
At some point you have to feel bitter and you have to feel wasted also because of which hata kama haikuchukua long period nijulikane, if kama ingechukua more than 1 year or 2 years, hiyo that one ingekuwa too bitter kabisa. But for now, because ilikuwa a short duration of time and the same time kulikuwa na strike ya doctors in all hospital facilities za government, nikasema it's okay, let me forgive and forget. Then I start from where nimeambiwa kuna cancer ndani yangu. Hapo nikaanzia safari mpya.
Aghalabu asilimia 40 ya utambuzi mbaya wa magonjwa ilinakiliwa kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Kwa mfano, katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, utafiti unaonyesha kuwa makosa ya utambuzi ambayo ni pamoja na utambuzi mbaya, kuchelewa kutambua ugonjwa na kushindwa kufanya vipimo vinavyohitajika ulitukia kwa asilimia hiyo hiyo. Katika kipindi hiki, fomu zipatazo 640 za ripoti za makosa ya matibabu zilinakiliwa na 256 kati ya hizo zilihusiana na makosa ya utambuzi. Watafiti wanasema hii ndiyo sababu kuu ya Kenya kushindwa kutokomeza magonjwa sugu kama vile saratani. Yakini watu wanaougua ugonjwa wa saratani hupitia matatizo chungu nzima, unyanyapaa ukishamiri sana. Kati ya matatizo haya, Peter Waita, mgonjwa mwingine wa saratani ya damu, anatueleza jinsi alivyopoteza marafiki pindi tu alipowajuza anaugua kansa.
The moment utaambia watu uko na kansa, wanakuchukulia ni mtu ambaye anangojea kifo. Na iko namna hiyo, na iko ukweli namna hiyo. Watu wanakuangalia kwa njia nyingine, wengine wanaanza kukuepa sababu wanaona, wanasikiaga watu wa kansa saa yote wanakuwa na maharambee ya kuchangisha hapa na pale.
Ukisema kitabu uko na HIV and AIDS, hata ulikuwa unafukuzwa kijijini. Ulikuwa unawekewa sahani yako kando. Everything yako ulikuwa unawekwa tu special. The same same right now, cancer, ukitaja cancer mahali, watu wanaona tu kifo.
Yeah, mtu haoni ukipona. The mtu amesikia ni jina cancer imetajwa, mtu anaona tu the next thing wewe na ni kifo. So unaweza pata watu wataki kuwa associated sana na wewe. You lose a lot of friends because wanaona hiyo ni burden kwao. Kama ni pesa, most of the time unajua the saizi ku treat cancer in Kenya is very expensive for those who don't know.
Kwanza kabisa, wakati mgonjwa anapatikana kwamba ana kansa, mara mingi anakuwa anatengwa, jamii inamtenga, maanake wanaona kama huyu amelaaniwa ama ako tu na bahati mbaya na hawataki kuhusiana na yeye. Na sababu ya pili kumtenga ni labda kwa sababu wanaona kutakuwa na gharama kubwa sana ya kumtibu na jamii hawataki kuhusika na hiyo. Sasa wanamtenga kwa sababu wanaona hii ni shamba itaenda, hii ni maybe ng'ombe zitaenda kwa sababu watauza ndio waweze kugharamia. Sasa wanamtenga tu kwa sababu ya hiyo. Kile ningependa kusisitiza sana kwa jamii ni kwamba tusiwatenge. Maanake kitambo tulikuwa tunawatenga labda kwa sababu hata hatuelewi hiyo kansa. Sisi wenyewe tujielimishe ili tuweze kujua kwamba kansa, kwa mtu akipatikana na kansa sio mwisho wa maisha.
Kutibu ugonjwa wa saratani na hususan wa damu ni mlima ambao wengi hawana uwezo wa kuukwea. Daktari Othieno Abunya kutoka hospitali ya Nairobi anatufahamisha ya kuwa ni ghali mno kutibu ugonjwa huu. Mgonjwa anahitaji angalau kima cha shilingi 300,000 au 4 kila mwezi.
And a dose of 400 milligrams per day is 200,000 Kenyan shillings per month. The others, which are 400,000 Kenya shillings per month and all that. Now, how many patients we have? CML alone, we have about now 2,000.
Othieno Abunya amekuwa akiwahudumia wagonjwa wa kansa ya damu kwa zaidi ya miaka 40, akishikilia kauli sawa ya kuwa Kenya imejikokota kuwekeza katika mashine na teknolojia zinazohitajika kutokomeza ugonjwa huu.
The laboratories outside Nairobi which make diagnosis are one, very few. The kind of expertise that is required tends to also fall off once you leave Nairobi. So you find that somebody will look at you for weeks and weeks on end, not sure what you are suffering from. The distance, even if you suspected it, the distance to a center where diagnosis can be made is far.
Ruga Ival, TV47.